Ikiwa ulimwengu mzima ukiendelea kuchukua tahadhari juu ya kujikinga na janga lisilokuwa na chanjo wala tiba la ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya CORONA, kwa upande wao Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia Idara ya Kemia wameanza kutengeneza vitakasa mikono kwa ajili ya kuweza kusaidia watu kuendelea kujikinga na ugonjwa huu wa CORONA. Na hapa Dr. Fortunatus Sungwa, mkuu wa kitengo cha maabara wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, anafafanua zaidi juu ya vitakasa mikono hivi.
Sanitizer ambayo tunaitengeneza hapo inafuata mwongozo wa WHO na mwongozo huo unatumika vile vile na TMDA. Mwongozo huo unahusisha ethanol, glycerol pamoja na hydrogen peroxide. Vile vile tunaongeza additives ambazo ni rangi kwa ajili ya kupendezesha product, na pia kwa ajili ya kuwa na harufu nzuri tunaongeza aina ya perfume. Utengenezaji huo unahusisha hizo ingredient, na mwisho wa utengenezaji tuna product za aina tatu. Tuna product kwa ajili ya lita 5, tuna product kwa ajili ya nusu lita na product kwa ajili ya mils 50. Mwisho wa siku sanitizer yetu ambayo inatengenezwa inabidi iwe na kiwango cha alcohol cha 80% ambacho ni kiwango kinachotambuliwa na WHO.
Lakini Dr. Fortunatus Sungwa anaongeza kuwa vitakasa mikono hivi wanavyovitengeneza vimethibitishwa na vinajali afya ya ngozi ya mtumiaji. Aidha, Dr. Sungwa ameeleza kuwa kiwango cha vitakasa mikono wanachoweza kuzalisha kwa siku ni lita 3,000 na pia kuwatoa hofu wananchi kwa kusema kuwa vitakasa mikono hivi wanavyovitengeneza vikimalizika rasmi vitaanza kusambazwa mitaani na kwa bei nafuu.
Tuko katika mchakato huo kwa sababu product ya kwetu iko kwenye viwango, na kwa sababu ni chuo kikuu na inatupasa kutengeneza product ambayo haitaweza ku let down mission ya chuo kikuu katika kutoa huduma kwa jamii. Kwa hiyo baadaye tutapeleka ile product yetu kwenye soko, na bei ambayo itakayouzika kule sokoni itakuwa ni bei ambayo wananchi wengi wataweza kununua sanitizer za kwetu.
Mariam Msemo, Mlimani TV, elimu kwanza.